Yo, mambo vipi? Karibu sana katika Student Connect na hii ni baraza, na leo ikiwa ni wiki la kwanza kabisa la masomo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tutakuwa tunazungumzia hili wiki limekaa namna gani, kwa sababu tunafahamu kwamba wiki bado ni la moto, bado ni beach kabisa, ikiwa wanafunzi wametoka kwenye holiday. Yes, nito Mwibania Official, lakini siko peke yangu, niko na mwanafunzi ambaye tutakuwa tunajaribu kuzungumza kuhusiana na wiki la kwanza hili. Mambo vipi?
Poa.
Unaenda kama nani vile?
Shalom.
Okay. Mbona jina zuri sana.
Asante.
Okay. Shalom. Tunafahamu kwamba ndio wiki la kwanza ambalo mmeanza masomo na pengine hatukufahamu unachukua course gani na ni mwaka wangapi?
Okay, mi ni continuously mwaka wa pili na nachukua Bachelor of Film and Television.
Okay. Safi sana. Tunaona kwamba wiki limekuwa ni la moto sana na bado mambo ni mabichi kabisa, tukiwa kwamba tumetoka kwenye holiday na tuna mambo mengi ambayo tumeyafanya tukiwa likizo. Pengine labda ungetupa experience wakati uko likizo, likizo yako ilikuwaje kabla ya kulianza ili wiki la masomo?
Okay, likizo yangu ilikuwa tu ya kawaida, pamoja na kwamba nilikuwa nyumbani, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuvifanya kwa sababu kwenye course nasoma imegawanyika katika categories mbalimbali. Kwa hiyo kuna wanao deal na camera, kuna watakao deal na scripts, kuna watakao deal na story, lakini kwa upande wangu nimeandaa script nyingi, story nyingi, yani naamini ninavyoendelea hivi continuous, yani mambo yatakuwa ni mengi. Group member wangu mtaenjoy.
Okay, group member wataenjoy. Na experience umeizungumza kwa habari ya kufanya maandalizi ulipokuwa huko kule, lakini pia nataka tufahamu ni kitu gani ambacho umejifunza kipi ambacho kinakuja sasa kubadilisha taswira mpya wewe kwenye masomo yako ya mwendelezo katika mwaka wa masomo huu.
Okay, kitu ambacho nimejifunza kipya kwa sababu katika course tunasoma tunadili pia na ukuaji wa tasnia ya filamu Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviwaza kwa sababu kwenye course yetu mara nyingi tunaangaliaga movie, tunazichambua, critics tunazisema hivyo. Kwa hiyo katika kitu ambacho nimewaza kwamba katika uchambuzi tushirikiane, ni iwe zaidi, tusidili tu na wanafunzi hapa kwamba wanafunzi waletewe movie wazichambue, lakini iwe zaidi na zaidi na zaidi hivyo.
Na tunafahamu kwamba chuo chenu hiki cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kinapendwa sana na wanafunzi wengi karibia nchi nzima mpaka East Africa. Na kwa upande wako wewe, hicho ambacho kinasemekana huko, je, kwa uhalisia wa mazingira ambayo uko nao, je, kuna ukweli katika hiki ambacho nakizungumza kwa sasa?
Yeah, of course kitu kinajionyesha. Kwanza ni chuo ambacho kinatema watu wengi. Yaani hicho ndio siko mjue kinatema watu wengi. Kwa hiyo kuna ile feeling unaisikia kwamba ukichaguliwa kwanza umechaguliwa University of Dar es Salaam, ile message inavyokuja, you feel it. Kwa hiyo kwanza ni chuo ambacho kina mazingira mazuri, walimu wetu wamebobea sana na wanafanya kazi nzuri. Na hakika mtu akitoka hapa, huyo kweli amefuata degree.
Okay. Akitoka kwenye chuo hiki hakika amefanyaje? Amepata degree. Na tunafahamu kwamba katika kozi ambayo mna deal nayo mambo ya film and television, tukiangalia kwenye tasnia nzima ya filamu katika nchi ya Tanzania imekuwa kidogo ina changamoto. Na kama wewe mwanafunzi, una kitu gani ambacho inakuwa kama ni jicho la tatu kuangalia namna gani mnaweza mkabadilisha tasnia nzima ya filamu katika nchi ya Tanzania?
Okay. Jicho la tatu ambalo kwanza tunapendekeza, kwanza serikali iipe kipaumbele filamu. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kuna tuzo zinatolewa kabisa, ni TMA, Tanzania Music Award. Lakini ukija kwenye upande wa movie hamna. Yaani zaidi ya Zikomo na Wisco ambao ilitolewa mwaka jana, if I'm not mistaken, na Mona Lisa. Yaani ni watu wenyewe, lakini serikali bado haijaipa kipaumbele kwenye swala zima la tuzo. Kingine kwenye swala zima la uchambuzi wa film za Kitanzania, kwa sababu tunaona watu wengi wamebobea kuchambua movie za nje, wanazipromote movie za nje kuliko hapa Tanzania. Lakini ukiangalia Watanzania wanaigiza vitu vizuri sana, wanaeleza vitu ambavyo vipo kwenye jamii, yani hawafanyi kitu ambacho kinasadikika. Ni kweli wanakiportray kwa jamii kwamba wajue katika jamii hivi vitu vinaendelea. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba kwanza tuwe tuna kama ni kipindi katika tuna deal na hizi station, sio online peke yake, hata hizi ambazo zimebahatika kuonyesha katika visimbuzi mbalimbali. Kuwe kuna station ambazo kabisa zina deal na uchambuzi, kuwe kuna station ambazo zinaonyesha movie either zilizopita. Ukionyesha movie iliyopita tayari inamjengea yule story creator kwamba kumbe hichi kitu kilishatokea, hii story ilitokea lakini hakuimaliza, kwa mimi naweza nikaiendeleza. Vile vile na katika hizi tamthilia wanazozifanya wawagee nafasi watu ambao wako underground, kwa sababu wana uwezo wa kuidevelop ile script, kwa sababu ndio tunajua, tunaona, tunaangalia, lakini kuna namna kabisa unaona mbona hapa wamekosea hapa, lakini mtu fulani anaweza, lakini tayari hajapewa kipaumbele. Kwa hiyo madirector, sijui ma storyteller, wale wote ambao wapo tayari to the top, Waangalie sana na hawa underground, kwa wafanye namna moja na namna nyingine vile vipaji vya underground viweze kusikika, kwa sababu tukiangalia kwenye upande wa Bongo Flava tunaona underground wengi wanaibuka wanafanya vizuri. Kwa nini na sisi wana filamu tusifanye vizuri? Kwa hivyo hicho ni kitu cha kufanya na kujifunza. Na kingine, wale ambao wapo mashuleni, wapo majumbani, wana wish kuwa wana tasnia zaidi. Jamani, hichi kitu kipo hapa UDSM, mnakaribishwa. Cha kufanya wewe ambaye uko mashuleni ni kupata ufaulu mzuri, upate credit nzuri ambazo zitakusaidia kuja hapa. Utajifunza vitu vingi sana. Hicho tu.
Na kwako wewe ndoto yako sasa ni kuja kuwa nani? Kwa sababu tushafahamu kwamba unachukua filamu and television ambayo ni program ambayo unaisomea hapa. Ndoto yako ni ipi sasa?
Okay, kwanza unaposoma hii film and television, ukiwa unaingia first year, I mean, akili yako inakuja mimi nataka kuwa director. Kwa sababu tunaamini kila anasomea huku ni director. Lakini ukishakuja huku utaona kwamba kwenye tasnia kuna gap kubwa, yani bado wanahitaji watu wengi sana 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 sana. Kwa mimi nahisi nitadili sana kwenye uchambuzi. Bado nahitaji mtu wa uchambuzi. I'll be there kwa kweli. Ila kwenye mambo ya directing niko vizuri sana hivyo, lakini nikifanikiwa kwenda zaidi na zaidi nahisi nitachambua sana. Uchambuzi unahitajika kwa sababu ukifanya uchambuzi mkubwa tayari na get to experience kwamba tunataka to create kitu kipya. Stories zinajirudia, watu wanalalamika Bongo Movie stories zinajirudia. Je, mliosikiliza underground? Kwa hiyo mimi nitadili sana na mambo kama hayo.
Na tunafahamu kwamba kila siku mpya kwetu sisi ni sehemu ya kuandika hadithi mpya. Na kwako imekuwa namna gani unaweza kuandika hadithi mpya sasa ukiwepo katika mazingira ya chuo na ikiwa ni wiki la kwanza katika masomo?
Okay. Katika mazingira ya chuo, kwanza hadithi mpya inatokana na mazingira. Kwa sababu huwezi ukaandika kitu ambacho hakipo. Yaani Watanzania wengi wanataka kitu ambacho kipo. Yaani mtu ushakuona mtu anaangalia movie mpaka analia. Ana feel kwamba yale ni mazingira ambayo either aliyaishi, aliona mtu anaishi. Kwa kuandika mazingira ya chuo, it's like hapa utatengeneza documentary ambayo ina base na mambo ya chuo. Lakini kuandika kile kitu ambacho kinawagusa watu, lazima uende mbali. Lazima usibase tu hapa Dar es Salaam, lazima umove uende sehemu nyingine. Huko mikoani kuna watu wanapitia magumu mengi sana na wanahitaji watu ya kuyaportray mambo wanayoyapitia. Kwa hiyo kwa hapa chuo ukisema uandike kitu, it's the best tu kwenye documentary ya chuo na drama za wanafunzi, kwa sababu they have a lot of dramas kwa kweli. Hivyo.
Na tukiwa tunaelekea kufunga ukurasa huu wa mwisho, ni kitu gani ambacho nataka kukizungumza ili wanafunzi ambao wanatamani kuja katika chuo kikuu cha Dar es Salaam wawe aware na mazingira haya, na wale ambao tayari wameshakwisha kuingia mwaka wa kwanza, na kitu gani cha kuambia wote kwa ujumla ili waweze kuwa na mwangaza na ramani ya katika chuo hiki cha Dar es Salaam?
Okay, kikubwa wasiogope, yani wasiogope kabisa, kwa sababu wanaokuja kusomea kitu kozi nyingi hapa wana experience kitu ambacho hakijawahi hakipo, tofauti na wanaosoma kozi nyingine. Kwa hiyo wanaokuja kufanya kusoma film and television, at least arts and design, wengi wanakuwa wana experience, lakini kwenye film and television unasoma kitu ambacho hujawahi kabisa kabisa, hakipo yani O level wala wapi huko. Kikubwa tu ni wasiogope, wapende somo lao, wawaelewe walimu, wasome sana. Bata zipo, bata yani ubalance, bata kidogo na masomo kidogo, kwa sababu unapoendekeza bata mwisho siku unajikuta unamisi vitu vingi. Alafu raha ya UDSM au fursa yake kubwa ni kwamba vipindi havibani. Yani uongozi wetu wa chuo umeelewa kwamba this is weekend, kwamba watu wanachukua wajiandae kwa ajili ya Jumatatu. Kwa hiyo yani kikubwa wasiogope, wawe committed na kile ambacho wanakitaka.
Bana, hapa tulikuwa tunazungumzia masuala mazima ya kulifahamu wiki la kwanza la kipindi cha wanafunzi kuingia kwenye masomo. Niite Mwebrania Official. Bye bye.